Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni siku nyingine tumeweza kukutana ndani ya chaneli hii, kikubwa tu ni kuombe uweze kusubscribe na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kwa kuangalia taarifa kuhusiana na kikosi cha Young Africans, ambapo mambo bado si shwari ndani ya mtaa wa Jangwani kutokana na madudu sare ambayo wanakumbana nayo, ukielezwa sababu kubwa ni kuwa ana nyota wengi wa kigeni ambao kocha mkuu LucEymael bado hajaelewa uwezo wao. Yanga ikiwa imepata sare 4 mfululizo, imefunga mabao mawili ndani ya mechi hizo 4, ambapo mchezaji wa kigeni aliyefunga ni mmoja na anaonekana kuwa na msaada ndani ya timu hiyo, huku wengine mambo yakiwa bado. Bernard Morrison alifunga bao kwenye sare ya kufungana bao 1-1 na Mbeya City, pia alihusika kwenye pasi ya mwisho mbele ya Polisi Tanzania kwenye sare ya kufungana bao 1-1, bao lilofungwa naye Tariq Seif. Imeelezwa kuwa ni nyota wanne wa kigeni, bado mambo hayajaeleweka kwao kuhusiana na kocha huyo LucEymael, ambapo wameona wachezaji hao uwezo wao bado haujamridhisha, ambapo ameweza kuwatumia mara kwa mara na kushindwa kuonyesha ubora wao akiwa anawapanga ndani ya kikosi hicho pindi kinapotua uwanjani, lakini wachezaji hao wameonyesha uwezo tofauti na kiwango cha kocha ambacho anakuwa anakihitaji kutoka kwa wachezaji hao, ambapo wachezaji hao ni pamoja na David Molinga raia wa Kongo ambaye ni kinara utupiaji akiwa amefunga mabao 7, ila kwa sasa amekuwa atumiki ndani ya kikosi hiyo. Ikipe Mwili Jumba ambaye usajili wake ulikuwa una sarakasi nyingi ambaye huyo anatokea pale Ivory Coast ameweza kufunga mabao mawili, moja kwenye ligi mbele ya Singida United na lingine kwenye kombe la shirikisho ambapo hadi mpaka sasa hajaweza kufunga goli lingine. Eriki Kabamba raia wa Zambia, yeye maisha yake bado hajawa na furaha kwani hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza zaidi ya kuishia benchi na kwenye baadhi ya mechi. Pia Patrick Sibomana raia wa Rwanda ghafla tu amepotea kwenye ramani na kubaki akisugua benchi. Habari zinaeleza kuwa usajili waliofanya kwa sasa unawagharimu kwa kukosa mtu sahihi anaweza kufanya majukumu walivyokuwa wanahitaji. Kocha mkuu wa Yanga LucEymael amesema kuwa kikubwa kinachohitajika ndani ya kikosi ni wachezaji kuwa tulivu huku akifanyia kazi mapungufu yaliyopo ndani ya kikosi hicho. Pia kocha huyo LucEymael amesema kuwa maandalizi ya mchezo wa leo dhidi ya Gwambina FC yapo vizuri, wanaamini watapata ushindi utakaowapa nafasi ya kusonga hatua ya robo finali. Yanga leo haitamenyana na Gwambina kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora utakaochezwa uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo huu ni wa kombe la shirikisho na bingwa mtetezi ni Azam FC. Iwapo Yanga itashinda leo itatinga hatua ya robo finali. Kocha huyo amesema kuwa tupo vizuri na maandalizi yamekamilika kwa kiwango kikubwa. Ninaamini kwamba wachezaji watatimiza majukumu yao ipasavyo. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuipa sapoti timu yao. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga LucEymael akiomba kuwa mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanawapa sapoti timu hiyo ili kuweza kuibuka na ushindi leo dhidi ya Gwambina FC, mchezo ambao utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni, mchezo ukiwa ni wa hatua ya 16 bora michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Pia ni kuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na oza wako bei kwa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.